Yes, ni aje wewe ambaye unatazama saa hii, mimi naitwa Mr. Ma Promo na kama unavyojua sisi tunakuletea exclusive ambazo hujawahi kukutana nazo. Dotto amekuwa akizungumzwa, wanamzungumza watu tofauti tofauti, lakini yeye hajajibu chochote. Sisi kama BinaTv tukaona isiwe shida, acha tumtafute Dotto, ingawa sasa hivi kwa kweli amekuwa adimu sana, lakini tumekuwa tukijitahidi ili wewe upate kile ambacho kinakustahili kusikia kutoka kwake. Umemsikia Mwijaku anamzungumzia, umemsikia Baba Levo na vitu kama hivyo. Tunataka tusikie kutoka kwake. Wewe mimi nachokusii, wewe mtazamaji wa BinaTv, kaa na sisi, tunakuletea interview na Dotto Magari saa hii.
Maneno mengi sana. Dotto, kwanza tuambie siri ya jimu nini hasa?
Nikwambie kitu. Afya kama ibada. Unavyoamua wewe si mpaka mtu akuone. Sawa, narudia tena, afya kama ibada. Afya unaweza ukaitengeneza popote. Uwe nyumbani kwako, uwe kazini. Sawa, unaweza ukaingia kazini jioni saizi mida ya lunch ukavua shati ukapiga push up. Kwa hiyo afya iko time yoyote kama ibada. Ibada time yoyote, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, ukiwa safarini, unakunjua msala wako unapiga ibada. Kwa hiyo sasa ile ni kama ibada afya. Kwa hiyo wale wanaoleta maneno ni bado hawajajitambua kwenye dunia.
Unasikia Dotto?
Sawa,
Wanasemaje kwamba Dotto afikishi wiki mbili akiwa anafanya gym.
Mimi kwanza kesho kutwa nasafiri. Naenda zangu Canada, naenda kupiga taekwondo ile ya hivi.
Yenyewe.
Taekwondo ile. Naenda kupiga kule miezi 6. Yani mkae mkijua Jumatano naenda Canada, naenda kupiga taekwondo ile miezi 6.
Hiyo umempania nani? Ni kama kuna
Sijampania mtu, ni kujiweka tu afya yangu nipate maisha marefu. Afya umpanii mtu, labda nikwambie ninyi waandishi wa habari, elimu yenu ni ndogo sana. Afya umpanii mtu. Afya ni kujiweka tu uwe na maisha marefu basi. Si unajua ukiambiwa maana kila mtu anaongea lake, mafuta, sijui yule moyo utakuwa hivi. Kwa hiyo afya ni kutafuta maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu.
Yes, kwa sababu wewe
Hata nyie mnaoenda jimu, msifikiri si unaenda jimu eti ujiweke fitu ukutane na adui. Adui ana nguvu zote. Adui anastahili yoyote. Sawa, na kwenye vita unaweza kumuona mtu mnene kama mbuyu lakini akapigwa na kisoda. Kwa hiyo msitegemee afya ndo uadui au afya kujenga defense ya ugomvi. Hiyo toeni no, naongea it makes sense you know you some people day. You know
hiyo waliona Harmonize anaenda gym wakaona amemkaba Baba Levo wakasema
bwana, usituingizie watu hapa, tuko kwenye interview hapa kutaja maisha mazuri. Usituletee mambo ya ugomvi ugomvi.
Dotto Magari, maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii na hususan ni ile post ambayo ulipost kwenye Instagram page yako kuhusiana na yule ambaye ni mtu wako wa pembeni au unaweza kusema ni chao mwingine, Mwijaku akiwa anakuponda.
Wewe unanitajia huyo mtu, ngoja nikwambie, yule hana akili.
Lakini ukawasha moto mkubwa, uliwasha moto mkubwa Dotto.
Kwanza kwenye maisha ukiona unamtaja sana mtu kakuzidi. Hilo mtambue. Mimi ninokaa nyumba ya chini, nyumba ya kupanga, lakini kila nikiamka wale wenye elimu, wale wa kukutana na matajiri mabilionea, jina langu lipo kinywani mwao. Kwa hiyo nimewazidi, kuna kitu, hilo mtambue.
Kabisa.
Karudi Dubai kakaa siku moja tu kama muuza askrimu aloenda kuunga vya askrimu vya maji ya baridi. Tofauti na mimi nilopelekwa na shirika la ndege ya Tanzania, nimekaa siku 5, nimepelekwa utalii, nimepelekwa wapi? Na sijapelekwa kupiga kelele. Yeye tangu alipopelekwa njia nzima kashikishwa maiki ile. Kelele koli na kauka. Hela zinatafutwa kwa shida jamani. Hebu nisaidie ninyi wasomi. Sawa. Kwa hiyo yule mimi kwangu namuona kama mtu mjinga, haniwezi, nimemzidi. Karudi tu Dubai, ataja pumzika nyumbani kwake kwenye kibanda cha mkataba kile. Kaanza kupiga kelele. Yee, huyu alikuwa hivi, huyu anachukua vya watu. Kwenye maisha lazima changamoto ziwepo. Hata nyie mpaka mmefikia hivi, hatujui changamoto zenu. Ulikuwa unashinda darasani uingii, unashinda polini, unashinda nyuma madawati, labda ulikuwa ukitumwa urudi nyumbani. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto hizo zipo. Sijui kuambia kuchukua vya watu ni maisha ya kawaida kwa binadamu. Sawa. Si bora mimi yangu mmeyajua au siyajua ya wengine inakuwaje? Sio, umenielewa? Kwa hiyo yule ni mtu mjinga, nimemzidi kimaisha. Sisemi nimemzidi kimaisha, nimemzidi kiakili, elimu dunia. Ndio maana yani mimi namtapa shida, yeye na yule mwenzie nawapa shida sana. Kama yeye mtu una PhD, sio una PhD, kwa nini kila saa unanitaja mimi nisijua hata kuandika jina langu? Hivi nakwambieni akilini? Kila akienda sehemu lazima Dotto Magari ulikuwa hivi, sijui Dotto Magari ulikuwa hivi. Kwani ndio mimi duniani peke yangu? Au ndio mimi mfanya makosa? Au ndio mimi nilokuwa na changamoto kubwa katika nyuma ya maisha yangu jamani? Hebu nisaidieni huyu mtu mjinga mwenye kipara kama kibaza cha kamari, bichwa lake baya kama bundi kwenye ndege yuko hivi na kitaulo chake. Watu wamemzumu, watu wenye elimu zao.
tuliona uliposti hiyo.
Ne, Dotto huyu mtu anakutukana sana, ngoja tumzalilishe. Ni abiria wenzio wale, wasili wangu. Anahangaika mpaka mtu atoke chooni msalani yeye ndo akae. Alafu ukifika pale VIP una ndege watu wakishuka unakimbilia VIP. Unaanza kupiga picha. Wewe kweli una masters wewe? Wewe, in sisi new some people there you know cockroach. Tupa nje ya gate, get out.
Yeye ni mwanafunzi wa UDSM.
Basi ndo anawazalisha wanafunzi wenzie. Kwa nini unaongopea jamii? Kwa nini unatafuta maisha mazito wakati wewe bado kwenye uzito hujafikia? Kwa nini unatafuta mabawa makubwa watu wakuone ukiamka mabawa huyo kapita? Una mabawa gani wewe? Elimu yako ya chini tu ya kukanyaga ardhi. Una elimu dunia kama sisi Matikination wazawa. Nitakusumbua sana mdogo wangu.
Matechnician hao.
Matikination wazawa nitakusumbua sana. Sawa. Eti watu wamekuzumu huko kajambanani namna hii. Utafikiri kwenye mwendo kasi, kwenye mwendo kasi mtu ana siti yake. Unahangaika na kitaulo umeshika bichwa kama bundi. Unaona noma. Mzungu kaja paka atoke chooni ndo ukae. Why? Why some people, you know? Which cockroach? Una akili wewe taila. Elimu yako ndo likoishia hapo.
Bado kwenye zile kauli zake alikuwa anasema kwamba huyu jamaa amekaba watu wengi, atakuwa afuate kila mmoja aweze kumwomba msamaha.
Nani bwana, kuna mtu utamkaba mtu duniani hivi jamani?
Yeye alishuhudia hili.
Kwa afya yangu nilokuwa nayo nyewe waandishi wa habari, hivi mimi naweza kumkaba mtu kweli kwa mtazamo wenu? Hivi jitu kama ulivyoshiba jitu la bara naweza kukuniga jamani? Hivi anakosa contact za kuongea kwenye jamii. Yeye anavyoona labda atanichafua. Kumbe wala watu wanamuona wewe kwa maisha yanayotokea Doto. Hizo story kama unazirudia, sisi tunamjua Doto vele weli. Kalianza kupiga debe, alikuwa mtoto wa mtaani. Na mimi nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Si bora ikaja juzi tu mitandao ndo kaikuta. Mimi nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Hey, uliza serikali itakwambia mimi nilikuwa nani. Hey, nilikuwa mtu mwema mitaani, nilikuwa mtukutu. Hey, kwa hiyo nimeanza kujulikana kabla ya mitandao. Serikali yenyewe inanitambua. Kwa hiyo yule akiongea anaonekana ni mtu mjinga.
Lakini kuna namna yoyote maneno yake yanakuumiza Doto?
Hayaniumizi chochote, ni changamoto za maisha. Ndio maana narudia pale pale, hii ni changamoto. Hata wewe sasa hivi unaweza ukaambiwa ukipata riziki kidogo, alikuwa media fulani, alikuwa na mhojoji sana Doto Magari ndo alimpa umaarufu. Kwa hiyo ni changamoto. Yaani mimi naona watu wale mbona si yeye, wako wengi sana wataibuka. Si yule mwenye bichwa kama bundi, wako wengi watakuja wenye maneno yale.
Watakuja
Kwa hiyo mimi kwangu ndo anazidi kunipa faraja, yale maneno yanazidi kunipa uhai mrefu.
kabisa.
Leo mapema leo Issa Tambua
Ina maana wao ndio waliobakia kuwa washuhuda wa stori za watu za kimaisha. Basi
Katika vitu alivyozungumza ni kuwa huna uwezo kuisafirisha familia yako kwenda Dubai kula bata.
sasa yule kasafirishwa na nani jamani? Hebu acheni ile familia. Hivi familia unaijua? Wewe kichogo, familia unaijua? Familia watoto 6, watoto 5. Ile familia sasa. Ile familia sasa kweli. Hivi mtu mwenye knowledge yako unaweza kusema nina familia? Hata vidole vyake vingi. Unasemaje una familia? Vidole vyake vya mkononi vingi.
Si alikuwa na mtoto pale.
Leo unasema eti nina familia. Ile familia sasa. Hebu acha bwana, tusifike mbali kwenye jamii bwana.
Mtoto na mke.
Tuwaheshimu wale wazazi wetu, tuwaheshimu watoto, tuheshimu mke. Lakini ile kauli yani kwangu mimi haijaniingia. Yaani unasema una familia hata vidole vyako vya mkononi vingi. Familia unaijua eh? Tuheshimu tu familia, mke na watoto. Amwangalie Garabi mdogo wangu mwenye bichwa kama box. Angalia wale watoto walivyofanana kama maandazi. Yule ndo ana familia Garabi.
Garabi ndo anafanya.
Ndo ana familia watoto 8.
Ila Mwijaku.
Ah, bwana yule anatania tu, anataka sifa. Hivi unaijua familia? Garabi ndo familia imetimia vidole vyake vyote 6 ndo watoto wake wale. Yule ndo ana familia Garabi. Na ndio maana unaona ana maneno na mtu anapiga kazi. Sio yule kila akiamka yeye kuwataja watu midomoni mwao. Alafu watu unawataja sasa, maisha yetu ni hali ya kawaida. Bora umtaje mtu unaojifanya yeye nabii kama wewe, gorofa lako la mabox la mkataba ile unaodaiwa mpaka mabomba kukogea, kesi iko mahakamani. Sisi mbona tuzungumzi? Lakini wewe kila ukiamka Doto Magari, mimi na nini mimi hata kadi ya benki sina. Kadi ya benki sina, maisha yangu ndo haya, atonipa mtu ndo hiyo ikae mfukoni jioni nimalize. Sasa leo inakuwaje wewe kila ukiamka unaenda kutangaza makampuni ya watu, umeajiriwa kwenye maredio ya watu fudenke, unaamka unaanza kumtaja Doto. Taja kampuni iliyokuajiri. Wewe unaamka tu na suti zako za kuwasha. Hey, jamani, sijui nini? Taja ile kampuni iliyokuajiri. It makes sense, you know. Some people day, you know. Mama ndo kila kitu. Sawa. Mama ndo mtu wa mwisho duniani. Wa kwanza Mungu, wa pili mama.
Kabisa.
Nadhani mnalitambua. Mama ndo alitufanya tusimame hapa. Sasa kwa nini mimi nikiona tukio la mama nisilifurahie?
Kwa amani.
Kwa hiyo chochote ninachokifanya mama mimi nakifurahia. Mama ndo alinifanya nishike funguo za V8. Mama ndo alinifanya nivae dhahabu. Mama ndo alinifanya leo nipige suti za Mr. Pop.
Utembee kwa kujidai.
Nitembee kwa kujidai. Mzazi wangu kanilea mpaka nimefikia. Kwa lazima nimpende mama yangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia. Ndo kila kitu.
Doto, mapema leo exclusive ambayo alifanya Issa Tambua anasema kwamba anataka wapatanishe wewe, Mwijaku na Baba Levo. Upo tayari?
Samahani, samahani sana. Samahani sana tena usinitajia watu. Utanichefua sasa, utanitoa kwenye mudi. Yule Isa mtu mjinga, yule kaja tu. Maisha yake alikuwa Tabora, kuja alikuwa Vingunguti pale tukamkaribisha kwenye kuchinja ng'ombe, mbuzi. Sawa, kachinja sana utumbo wa mbuzi Isa. Sawa, kachezea sana utumbo wa mavi wa mbuzi. Sasa akili yake juu haiko sawa. Kama mtu alikuwa anachinja ng'ombe Vingunguti atakuwa sawa huyo.
Kwa hiyo usinifananishe Isa na wale watu fudenke, never. Kwanza hapa tuwataji watu. Hapa tuko kwenye interview yetu ya kumtaja yule mtu mjinga. Wanangu, angalia wanangu. Oya! Oya, Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena. Unaona hadi wakati mkao anampenda rais. Hadi wakati mkao anampenda rais wa jamhuri. Sasa
Kabisa, kwa sababu wanafanya kazi yao kwa amani.
yote mama ale katoa ajira, viwanda nini, magari, watu wafanye biashara zao. Rais ndo kila kitu, tunafurahi. Tusingepaki magari bila mama hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikia mama hii kauli hiyo iache kama iendelee. Mama upige mwingi.
Kabisa. Mitano tena.
Okay, Dotto Magari kwa heshima sana pale. Na ulifika pale stejini ukawa unamtunza hela nyingi sana na watu wengi wakawa wana appreciate kile alichokuwa unakifanya pale.
Sawa sawa.
Lakini leo hii Crown Media imemwajiri Mwijaku. Mtu yule yule.
Ngoja nikwambie. Haya ni maisha. Mdogo wangu mimi nilienda, alinisupport, aliniita nije kumsupport. Sawa bwana. Hatujaongea tena mambo mengine. Kwa hiyo mtu kama kaitwa ni riziki yake. Sawa bwana.
Ila kuna watu nilikuwa naona comment wanasema kuwa Dotto anatakiwa awepo Crown Media.
Kwani mimi mtangazaji? Kwani mimi nimesomea utangazaji?
Ila watu wanatamani
Nyie waandishi wa habari wanafiki.
Wanataka uwepo Kwani mimi uwepo?
wale hata wao hawajasomea ila
Labda nyewe ndio mniambia wadogo zangu waandishi wa habari, kwani mimi nafaa kwa mwandishi wa habari?
Hebu tupe, hebu tuheshimu ndogo redioni twende.
Ngoja nikwambieni.
Hebu tutangazie kidogo.
Tuheshimu huko redioni.
Ngoja wadogo zangu, kwani mimi nafaa kwa mtangazaji?
Tuheshimu huko redioni.
Mashabiki wa Crown wanakuhitaji, wanasema pale kwenye comment zao ukisoma Dotto karibu Crown, karibu Crown.
Kwani nyewe mnavyoona nikiingia Crown inakuwaje?
Utaua, utaua.
Hebu tupe. Hebu washumu huko redioni unatangaza huko Crown.
Narudia tena.
Mimi naitwa unafaa
Kwani mimi nafaa kuwa mtangazaji?
Mimi naitwa Dotto
Nafaa?
Dotto.
Magari, ni twende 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 Dotto.
Sina maneno.
Acheni maneno yenu
Dotto tupe maneno,
Twende Dotto.
hayo.
Dotto.
tupe maneno.
Acheni.
Tupe, fanya kama uko kwenye kipindi unawakaribisha watu.
Intro moja.
Acheni maneno yenu, mimi mtu mzima.
Intro moja. Intro moja. Intro moja.
Bwana, mmechoka interview nyinyi?
Hapana.
Bado.
Mmechoka. Jamani, tunauza magari yamejazana haya hapa. V8 hapa milioni 300 maongezi hapo. Nyuma na Discover hii hapa. Milioni 90 maongezi hapo. Hii hapa. Gia Nobo. Discover hii hapa Gia Nobo milioni 90, rangi pendwa nyeusi, maongezi hapo.
Ila wasije na mafundi.
Pembeni na V8 hii hapa kama kawaida yangu. Ulimwengu hapa dunia. Milioni 300 maongezi hapo. Tumemaliza waandishi wa habari. Au mna lingine?
Dotto. Wewe mara nyingi unakuwa ni mtetezi sana kwenye vitu mbalimbali. Na tunaona kuhusiana na Shilole kuachana na bwana wake. Baba Levo na Mwijaku wakawa wanaongea vitu vingi sana.
Hayo mambo yanihusu, hayo mambo yanihusu.
Dotto, kauli yako ni ipi?
Sitaki kwanza, siyajui. Mimi niulizeni biashara za magari. Usiniulize biashara za msanii. Mimi si msanii. Mimi unisikia naimba. Sasa kwa nini uniingize kwenye mambo ya watu, yangu yananishinda? Mimi siwezi mambo hayo. Mimi niulize biashara, leo tumeuza magari mangapi? Leo mteja gani kaja? Usinikomanishe na watu bwana. Nauliza mambo hayo wakati mimi mwenyewe yangu siyajui mwisho wake wapi.
Mpo na dalali leo?
Huyo mwangalie mshamba huyo, mwangalie mshamba.
Huyo hapa Isa aliyesema kwamba atakupatanisha wewe na Mwijaku.
Mwangalie mshamba.
Mpo na dalali, bwana
Isa.
Mwangalie mshamba.
kapendeza leo. Kapendeza. Mtoto mama Kizimkazi.
Uniwezi sema sio Dotto umependeza, uliza suti unashonesha wapi?
Suti zako. Sema suti za bei rahisi tumepewa hizo.
Jamani kweli hela inakoseaga njia. Cheki huyu mtu. Eti ana hela huyu.
Yaani sasa nisikilize, wewe sikiliza.
Watu kabisa wanamuogopa. Isa Tambu.
Dotto wewe mzee, sikilizeni, sikilizeni.
Jamani hela hizi kweli hazina pa kupita.
Dotto una miaka 48, mimi na miaka 27. Tavaje hivyo wewe? Mimi navaa hivi.
Ngoja nikwambie, haya mavazi yana heshima yake na umri wake. Wewe huwezi kuvaa bado unatafuta. Sawa, wewe bado hujajipata Isa. Ndio maana huwezi kuvaa nguo za heshima, una haraka na dunia. 27 wapi mtu ana 55. Juzi yenyewe kaletewa mtoto hapa, kashindwa kakimbia. Wasomali wamekuja kibao.
Wewe.
Huyu haki ya Mungu.
Kamtelekeza mtoto.
Yaani kumbe kuswali kimvuli tu.
Wewe.
Haki ya Mungu, hii kusali kimvuli tu.
Ngoja kwanza. Ngoja. Hayo unasema ya kweli Una uhakika?
Ya kweli Isa, mimi ndio nimekutetea. Alikuwa mnyonge hivi na miela yake.
Wewe.
Nikamwambia nyie mlokuja. Walivyopatana nyie hamja kuwepo, sawa? Haya ondokeni haraka sana. Leo mtakuja hapa kesho akiwa wote. Wale jamaa mablazameni kweli bwana Blaza Dotto tulikuja tu mtu atoe huduma. Unajua ilinishangaa sana. Huyu mtu ufalme wote atoe huduma kweli ndo nikamini hela sie zake.
Kwa kweli. Sababu wamekuwa na
Nawapenda ndugu zangu na najua Watanzania kila unachokifanya hakuna anachopendezewa nacho. Ni wachache. Hata ufanye mazuri watu watanuna. Kwa hiyo tuendelee na maisha hayo hayo tuliokutana nayo mpaka tunamaliza dunia. Sawa? We nuna, comment unavyojua, andika unachojua, sema maisha yangu unayajua kushinda hata mzazi wangu. I don't care.
Au sio?
Wazungu wanakuambia bullshit, get out.
Au sio?
Kuna watu wamezaliwa kujua maisha ya watu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.